Karibu mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini Ijumaa ya leo. Azimio la Umoja presidential ama kinara ambaye atasimama katika chama hicho Raila Odinga ameahidi Wakenya kuwa serikali yake itaweza kuleta mabadiliko mengi siku 100 za kwanza ikiwa ataweza kuchaguliwa kama rais wa taifa hili.
Siku 100 baada ya siku hiyo mtaona mabadiliko makubwa. 100 days of Raila Odinga's government in Kenya itakuwa historic. Sawa sawa, tutakuwa kila siku tunahesabu masaa 24 tunakimbia, tunataka kubadilisha Kenya, tuinue Kenya kutoka pale iko tupeleke pale ambaye waanzilishi walikuwa wanataka. Maana hiyo kila siku mnaimba lakini hamjaelewa. Wimbo wetu wa taifa nasema, Mungu bariki nchi yetu ya Kenya, haki iwe ngao na mlinzi, tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi.
Mimi nimeishi Ulaya miaka 17, miaka 8 nikiwa kinara wa kimataifa. Ninajua heshima ya viongozi wakitembelea mataifa mengine. An American politician can never attack his government abroad. Ukienda Amerika utusi serikali yako, wanakuita we mjinga.
Mimi nimetembea na nimetaka kuambia Wakenya wenzangu, hasusan Waluhya, mkitaka kuwa rais siku moja kama vile mimi nataka, lazima tupigie kura Raila Amolo Odinga asafishe njia, sio kwa sababu ya muda. Namwambia rafiki yangu Wangamati, mimi nitarudi hapa tupige domo, tupige siasa, tupige gumzo.
Juzi Sabina Chege aliongea akasema ya kwamba kulikuwa na utata kwa kura ya 2013 na 2017. Dakika hiyo moja IEBC wakaita yeye wakapiga summon mpaka kwa ofisi yao. Sasa huyu William Ruto anasema ya kwamba kuna wizi ambaye inafanyika ya kura, na yeye ndio ako kwa serikali na yeye ndio deputy president. Raila hayuko kwa serikali.